Na umweleze sasa huyo Habibu bin Maliki anna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada wewe kama utamwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, Mwenyezi Mungu atamrudishia mikono yake na atamrudishia miguu yake na macho yake mawili. Nenda ewe Nabii Muhammad. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaondoka akaenda mpaka kwa huyu mfalme Habibu bin Maliki. Baada ya kufika pale, wakana dhalika waktu ghurubi shamsi, na ilikuwa wakati ule kapewa mtihani huu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ilikuwa ni wakati wa kutaka kuzama jua, jua limekaribia kuzama, ilikuwa muda huo. Basi baada ya kufika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia kwa sharti kama tulivyokuwa tumekubaliana, umeniambia jua lizame alafu baadaye lirudi pale pale, na mwezi utoke alafu pasuke vipande viwili, ule mwezi utoe shahada kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Sasa umefika muda wake. Baada ya kufika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jua likaanza kukimbia kwa haraka, muda mfupi likazama. Baada ya kuzama jua na mwezi ukatoka. Ulipotoka mwezi, irtafaa, alinyanyua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam macho yake na akaashiria kwa kidole chake na akaashiria kwa vidole vyake, hata nazala ila al-ardhi, mpaka ule mwezi ukateremka katika ardhi. Na baada ya kuteremka mwezi ule ukapasuka vipande viwili, na baada ya kupasuka vipande viwili ukawa sawasawa. Wanada rafi'an sautahu, ule mwezi baada ya kukaa sawasawa umekuwa mzima kama ulivyokuwa, ule mwezi ukanyanyua sauti yake, bimaana ukasema kuwa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Mwezi ukasema kuwa Mungu ni mmoja, hana mshirika, hana mshirika Mwenyezi Mungu. Kashuhudia mwezi, na Nabii Muhammad sallallahu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukasema qad aflaha man saddaqaka, mwezi ukasema amefaulu yule ambaye atakusadikisha wewe Nabii Muhammad. Wa qad khaba man khallafaka, na atapata hasara yule ambaye atakwenda tofauti na wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mfalme akamwambia, hili nimesha kuamini, niko tayari kusilimu, limebakia moja, baqiya li shartu, limebakia moja, sharti moja. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Habibu bin Maliki, inna laka bintan, hakika wewe una binti, ma laha yadani.